Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wakati nchi za wenzetu watu wanaungana na serikali na wananchi, wao kazi yao ni kuelekeza mashambulizi, kazi yao ni kupinga. Lakini leo hii dunia inashuhudia wale wote waliokuwa wamefunga uchumi, wamefungia wananchi ndani, ikiwemo nchi kubwa duniani, wanafungua uchumi, watu waende kufanya kazi. Sasa rais wetu alipochukua maamuzi haya, watu walimbeza, lakini niwahakikishie tu, mimi nimegawa mwaka jana vitambulisho vya wamachinga 60,000. Ukitangaza kufungia uchumi, machinga wote sasa hivi wangekuwa wamepoteza kazi. 60,000 kwa kuanzia tu overnight. 60,000 wako nyumbani, mwenye mke, mwenye watoto anasomesha, mwenye mama anaumwa, tayari umeshamvunja miguu ya kuweza kusaidia familia yake. Masoko yote, kina mama na kina baba wote wangepoteza kazi. Restaurant, maduka, madereva, kila mtu angepoteza kazi. Na wengine biashara zao zingeanguka na ingechukua miaka kuzirejesha tena katika mstari. Sasa wanasiasa wajinga, mimi nawaita wanasiasa wajinga, wanahitaji kuelimishwa. Hawawezi kuyaona haya. Na mimi niwaambie, miongoni mwa hao wanasiasa walitamani uchumi ufungwe, watu wafe kwa njaa, watu wapoteze kazi, watu wapoteze biashara zao, watu wapoteze mitaji yao, ili wapate agenda ya kwenda nayo kwenye uchaguzi.
Ya corona kwa mkoa wetu huu wa Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tunavyofahamu ugonjwa wa corona uliingia duniani mwaka jana 2019. Na sisi nchi yetu si kisiwa, tumeathirika kwa namna moja au nyingine. Lakini bahati kubwa tulionayo, ambao ndio kimsingi ninaomba pamoja umfikishie Mheshimiwa Rais, ni kwamba tumepata bahati ya kuwa na rais mwenye vision, rais mwenye maono makubwa. Na vision ni uwezo wa kuona kule ambako wengine hawawezi kufika na kuona mapema, lakini baadaye wanakuja kuelewa kwamba kumbe alikuwa anatuleta huku. Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema hatutafanya lockdown. Yote ni mashahidi. Mataifa mengine mpaka kaza kufanya yanaungana, ni kama yatukejeli. Leo nani ni shujaa? Wanaanza kuachia. Sasa sisi tunazindua programu hii ili kupeleka elimu kwa Wanairinga wote, na leo tunaanza kwenye ngazi ya mkoa. Viongozi wangu wa mkoa wamesema wakimaliza kwenye ngazi hii wangependa kwenye baadhi ya wilaya waende wakazindue pia. Lengo letu ni nini? Ni kupeleka elimu ambayo tayari ilikwishaanza kupelekwa, iwafikie wananchi kwenye masoko, iwafikie wananchi kwenye mikusanyiko na kila mahali. Lengo kubwa ni kuwaondolea hofu.